Juma, kumbe wewe ni msaliti.
Hiki ndo kikao cha biashara ulichokuwa nakizungumzia.
Unachokifanya kwa sasa sio sawa, kwa sababu siku siri ikija ikivumburuka utampoteza mwanamke bora.
Naomba unisamehe sana, nilazimishwa tu.
Tena unyamaze. Sofia, wewe sio kutembea na mume wa rafiki yako.
Nisikilize Baraka. Hii nyumba ni yako na Sofia sasa ni wako. Jitanue unavyotaka. Kuanzia leo mimi na wewe basi.
Mke wangu, na dharura kidogo ofisini. Acha niende, lakini sitochelewa kurudi.
Lakini nimeshapika tayari. Tena nimepika kile chakula ambacho unakipenda.
Nitakula nikirudi mpenzi. Kazi kwanza. Si unajua natafuta maisha yetu.
Nilidhani mapenzi ni heshima, kumbe kwako ilikuwa drama. Niliamini moyo wako, kumbe ulikuwa wa kusafiri bila ramani. Nilipanga nguo zako kwa tabasamu la kweli, nikivuta harufu yako, nikijiona mwenye bahati. Lakini simu yako ilisema siri ya roho yako, mpenzi naingia hoteli.
Bwana. Hivi kipenzi, Saya akija kujua itakuwaje? Maana ni rafiki yangu wa muda sana.
Cha kwanza ondoa shaka kuhusu Saya. Saya ni mjinga tu kwangu, maana hawezi kunihisi kwa chochote. Huwa ananiamini sana kuliko hata anavyojiamini yeye mwenyewe.
Kweli?
Juma.
Maisha ni akili. Saya ananifulia, ananipikia na pia ananiamini. Sophie yupo kwa ajili ya kunipa burudani. Hivyo basi wote na wamudu.
Ila kaka, unachokifanya kwa sasa sio sawa, kwa sababu siku siri ikija ikivumburuka utampoteza mwanamke bora. Na kingine tu ambacho natakiwa ufahamu, Sofia kwa sasa yupo tu na wewe kwa sababu mfuko umetuna.
Acha uoga. Saya hawezi kunifanya chochote. Kwanza kesho Sofia anakuja nyumbani, na nimemwambia Saya aende kwa dada yake Ruru. Hii ni zawadi kwa ajili yako. Pia samahani sana kwa kuchelewa, maana kazi zimenitinga sana leo.
Asante. Mbona unanukia manukato ya kike? Halafu yanaonekana ni yale ya Sofia.
Umeshaanza wivu wako wa kijinga. Kwa nini kunukia manukato ni shida au kuna tatizo? Sofia si ni rafiki yako? Kama tumekutana njiani tukasalimiana.
Wewe hapo unaona hakuna tatizo?
Kwa hiyo siku hizi uniamini, unanifikiria vibaya, si ndio?
Hapana, nakuamini. Lakini pia ni wajibu wangu kuuliza. Halo.
Mambo shemeji.
Safi, mzima.
Mimi mzima tu. Sasa shemeji, kuna jambo nilikuwa nahitaji tuongee. Yuko sehemu tulivu?
Ya, nipo sehemu tulivu.
Sawa. Kesho saa 9 mchana Sofia anakuja hapo. Na Baraka amepanga kukuomba uende kwa Lulu ili wabaki wenyewe. Sawa?
Sawa. Asante Juma kwa kuwa mkweli kwangu. Nitahakikisha huu mchezo kesho unaumaliza.
Sawa shemeji, hamna shida.
Sawa.
Najiuliza kosa langu lilikuwa nini? Kuamini sana maisha yatakuwa rahisi. Kama kuna mwanzo mpya nianzie hapa. Kama kuna rehema ishuke sasa. Mimi si mkamilifu, nilijaribu kupambana. Usiniache peke yangu katikati ya dhoruba.
Mke wangu, uliniambia kwamba leo unahitaji kwenda kumsaidia kazi Lulu. Sasa naona huu ndio ulikuwa muda sahihi. Unaweza ukaenda, then mimi utanikuta kwa sababu leo siendi ofisini, kazi zangu zote nafanyia nyumbani kwenye laptop yangu. Kwa hiyo be free.
Sawa. Lakini nilikuwa naomba nibebe funguo maana naweza nikachelewa kurudi.
Don't worry. Fanya kile unachojisikia kwako ni huru zaidi.
Vipi?
Wapi?
Kwa hiyo dada, ndo kama hivyo tulivyoongea.
We hata usijali kwa hilo. Yaani hapa yenyewe nimejipanga vizuri, simu yangu ina chaji ya kutosha ili tukamuumbue huyo shemeji wa uongo na kusikiliza wewe tu, tuamshe majeshi.
Sawa, maana mimi mwenyewe nimechoka kuishi kwenye uongo. Twende.
Pita, mlango uko wazi. Karibu sana.
Asante.
Nilikumisi.
Hata mimi nilikumisi pia. Hivi baby, akija mke wako akasikia manukato yangu itakuwaje?
Usio na wasiwasi kuhusu hilo. Yule ni mshamba tu, hawezi kugundua chochote.
Kweli baby?
Yeah.
Hiki ndo kikao cha biashara ulichokuwa nakizungumzia.
Saya, mbona umerudi? Na hii haipo kama unavyofikiria.
Saya rafiki yangu, naomba unisamehe sana, nilazimishwa tu.
Tena unyamaze. Sofia, wewe sio kutembea na mume wa rafiki yako. Kwani ulikuwa hujui kama wewe ni mume wa rafiki yako? Sio tabia nzuri ulichokifanya, mimi mwenyewe sijapenda. Na kwa taarifa yako, hapa ninakurekodi kuanzia mwanzo hadi mwisho, na hii video nitaenda kusambaza mtaani.
Nilivunja heshima yangu kukulinda. Kumbe ulikuwa unavunja ndoa yangu kisirisiri. Labda kitu ambacho ulikuwa hukijui, Juma ameshaniambia kila kitu.
Juma, kumbe wewe ni msaliti.
Hapana Baraka, mimi sio msaliti, bali nimejaribu tu kulinda heshima ya shemeji yangu.
Nisikilize Baraka, hii nyumba ni yako na Sofia sasa ni wako. Jitanue unavyotaka. Kuanzia leo mimi na wewe basi.
Nilicheza na moyo wako baby,